Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Nilitembelewa na binti mmoja. Huyu binti amemaliza chuo, ni msomi, lakini hazai. Hazai, mimba hazishiki, kaolewa na mtu wa maana. Sasa nikamuuliza, labda uliwahi kutumia sana dawa za kuzuia mimba? Akasema ni kweli, alipokuwa chuo alikuwa anatembea na lecturer mmoja ambaye alikuwa anamshawishi kutumia dawa za kuzuia mimba. Lecturer nadhani ni mwalimu wake wa chuo. Sasa hii imekuwa changamoto kubwa sana kwa mabinti wengi na baadhi ya vyuo, sio vyote. Imekuwa ni changamoto kubwa na shida inakuja moja. Unajua mimi ni Mkristo, katika Biblia kuna mstari unasema mwizi haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Hebu fikiria, wewe ni mwanachuo, umeenda chuo maskini kujitafutia maisha, wazazi wako wanajinyima, alafu unakutana huko na mtu ambalo linakutongoza, ukilikataa, ukimkataa tu akuharibie mitihani, akuharibie maisha. Mimi na mamangu mdogo ambaye aliwahi kufelishwa na lecture wakati alikuwa anasoma kozi ya udaktari. Miaka 7 anasomea udaktari, halafu baada ya kumkataa lecture akamfelisha masomo miaka 7. Na ndio maana wanasisitiza sana kuoga dawa za kuondoa mikosi. Unakutana na jitu lenye laana kama hili, kazi yake ni kuharibia watoto wa watu maisha yao. Binti wa watu atakapobeba mimba akiwa chuo, lazima ataitoa ile mimba. Sawa, sio wote, baadhi yao. Au unamfelisha mtoto wa mtu makusudi ili kuharibu maisha yake. Sasa mara nyingi unapokuwa katika majaribu kama haya, jifunze sana kumuomba Mungu. Ikiwezekana fanya maombi makali, achilia mapigo manne ya Mungu, mapigo ya upanga, njaa, tauni na wanyama wakali juu ya yule mtu mwizi mharibifu anayekuharibia maisha yako, anayetaka kukufelisha makusudi. Umeteseka, umesoma usiku na mchana, wazazi wako wamejinyima, wanashindia dagaa na mchicha ili wakusomeshe, halafu anaibuka ibilisi mmoja kukuharibia maisha yako. Leo nitafundisha remedy moja juu ya kumharibu kabisa mtu yote anayekuharibia maisha yako. Nimeshafundisha nguvu ya mkojo. Mkojo una nguvu nyingi sana za kiroho. Nguvu nyingi sana za kiroho. Nimeshafundisha dua za novena. Fanya dua ya novena, ikiwezekana yule mtu afukuzwe kabisa kazi. Tena kwa mapigo, upanga, njaa, tauni na wanyama wakali, kwa aibu adhalilike. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye anakuharibia maisha yako. Lakini pia wazazi, waombeeni sana watoto wenu. Wanakutana na vitu vingi sana huko kwenye mavyuo, huko mitaani, huko wanakwenda kutafuta maisha. Waombeeni sana. Mimi pia ni mmoja wapo ambaye nimekutana na majaribu makubwa mno katika dunia hii. Lakini mimi huwezi kunijaribu nikakuchekea, mimi nakuharibu kabisa. Kwa sababu najua tekniki zote, nikitumia remedy, nikifunga na kuomba, nikisoma dua novena siku 9, najua haichukui wiki 6 utaharibiwa tu. Kwa hiyo usijaribu kumchekea shetani hata siku moja. Shetani haji kama shetani, lakini huwa anakuja kwa kupitia wanadamu. Shetani mara nyingi kazi yake ni kuiba, kuua, kuharibu. Akuharibie maisha yako, utumie pituu, kizazi kioze, usizae, kila kitu kiharibike. Ni mwanaume gani atakubali kukaa na mwanamke ambaye hazai? Hayupo. Labda ukute ambaye ni mcha Mungu sana. Lakini najua naye ataishi naye kwa kunungunika. Sasa unapokuwa na wakati mwingine hata kwenye maofisi nakuta kuharibiana kazi, kuchongeana, sio kufanya nini, mtu anakwenda kwa waganga, mtu anakuchongea kwa bosi, unahamishwa kitengo, unapelekwa kitengo kibaya ambacho wewe hukutegemea. Lakini chanzo cha yote ni chuki, roho mbaya. Asiponifanyia hivi, nitamfanyia hivi. Tumia sana remedy, mpendwa mtazamaji. Kuna remedy moja ambayo ni hatari kabisa. Mkojo wako. Mkojo wako ni kitu cha hatari sana, mpendwa mtazamaji. Nimeshafundisha faida 5 za kutumia mkojo wako. Mkojo una nguvu ya kulipiza kisasi, mkojo una nguvu ya kusambaratisha maadui, mkojo una nguvu ya kuua kesi, mkojo una nguvu ya kuondoa laana yoyote unapokuwa unajipaka mwili mzima na kufungua milango ya baraka. Sasa kwa mtu ambaye anakuharibia maisha yako, tumia remedy yenye nguvu sana. Hii ni remedy yenye nguvu sana. Namba 1 wanafundisha chumvi ya mawe, namba 2 kitunguu saumu, namba 3 wanafundisha mkojo. Tumia remedy ya mkojo. Ukiona mtu yoyote, iwe ofisini, chuo au popote, anakuharibia maisha yako, tumia mkojo wako. Utaamka saa 9 kamili usiku. Kojoa. Kojoa alfajiri. Utachukua kitunguu saumu, garlic. Kitunguu saumu kiko kama hiki.
Nimekinyofoa nyofoa kidogo. Sasa utatoa punje moja ya kitunguu saumu. Andika jina la huyo mtu anayekuharibia maisha yako. Andika jina lake. Utafanya hii remedy kwa wiki 6 mfululizo. Baada ya wiki 6 nipe majibu. Lakini pia jitahidi kufanya remedy mbalimbali. Kama huamini sana katika vitu vya asili hivi, tumia maombi. Soma dua siku 9, dua ya novena. Utachukua mkojo wako, andika jina la huyo mtu anayekuharibia maisha yako. Kama wako wengi, chukua kila mtu mmoja punje moja. Weka ndani ya mkojo wako wa alfajiri, ndani ya glasi namna hiyo. Utamuomba Mungu. Kumbuka huyu anayekuharibia maisha yako na yeye ameumbwa na Mungu, na yeye ana wazazi. Mwambie Mungu, ninakuomba Mungu uliyenipa figo hizi nzima ambazo zimetoa mkojo huu, nakuomba Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mkojo wangu huu wa alfajiri, ninakuomba ukapate kunilipizia kisasi juu ya huyu mtu kwa mapigo yako manne yaliyoandikwa katika kitabu cha Ezekieli: mapigo ya upanga au njaa, kuishiwa na kupoteza kazi. Upanga ni ajali, wanyama wakali, watu wakorofi wainuke juu yake, na tauni na magonjwa yasiyotibika. Mungu anapiga kwa vitu hivyo vinne tu: upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Utakuwa naomba asubuhi, unatamka, tumia hata dakika 2-3 kuomba, ikiwezekana hata dakika 10. Muombe Mwenyezi Mungu, mlilie kwa machozi peke yako chumbani. Mungu, nakuomba kwa nguvu ya mkojo wangu nilipizie kisasi huyu mtesi wangu Haman bin Hamedath, anataka kuniharibia maisha yangu. Hata mzazi kule, kama una mtoto wako anafanywa hivi, fanya hivi hivi, au funga na kuomba siku 40, siku 21 au siku 9 au siku 3. Itategemea na energy ulionayo na imani yako. Lakini leo nafundisha juu ya mkojo. Ukishamaliza utauchukua mkojo, naenda kaumwage kwenye takataka. Baada ya siku utafanya hivi, utakuwa unaomba asubuhi na jioni, alafu unaweka chini ya uvungu wa kitanda chako. Muombe Mungu, kwa nguvu ya mkojo wangu Mungu, huyu mtu ananiharibia maisha. Kwa nguvu ya kitunguu saumu, kitunguu saumu kina nguvu nyingi za kiroho. Huyu mtu ananiharibia kazi. Huyu mtu ananiharibia mwanangu. Huyu mtu ananiharibia mume wangu, mke wangu, familia yangu. Utanuia asubuhi na jioni, usiku unaweka chini ya uvungu wa kitanda. Siku ya 7 kamwage huu mkojo kwenye shimo la takataka. Baada ya siku 7 rudia tena mkojo mpya na kitunguu saumu kipya kwa muda wa wiki 6 mfululizo, alafu subiria nguvu za universe. Kama kweli amekuonea, Mungu atajibu kwa moto. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali: vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, uvimbe wa kizazi kwa muda wa wiki 4, uvimbe wa tezi dume kwa muda wa wiki 4, magonjwa ya bawasiri wiki 2, hemorrhoids. Tunazo dawa za kushusha pressure, kushusha sukari, utatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa ya kifafa dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa za pumu, asthma, dozi ya wiki 3. Mafua sugu, kikohozi sugu. Tunazo dawa za mifupa, mgongo, magoti na maungio. Tunazo dawa za limbwata kumtuliza mpenzi anayekusumbua. Tunazo dawa za mvuto wa biashara. Tunazo dawa za mvuto wewe mwenyewe, upendwe, ukubalike kila mahali. Na tunatuma popote Afrika. Lakini pia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 tunatuma popote duniani. Lakini pia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitatengeneza group ya WhatsApp, nitakuwa nikifundisha dawa za magonjwa sugu. Utalipia kujiunga, ushauri zaidi pia utalipia. Ila hapa YouTube huwa nafundisha bure. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukiona unipati, andika message WhatsApp au message ya kawaida nitaijibu. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania lazima utumie WhatsApp. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Na kama kuna mgonjwa wote ambao unamfahamu, tafadhali nakusihi sana mpatie namba yangu ya simu. Asante kwa kunitazama. Bye.